Tunalala kwenye majumba ambayo hayajakamilika, yani kimfano kama yani tunaingia ni kisirisiri ili tusije tukakutana mwenye hayo majumba, tukikamata tunakimbizwa. Sasa shida kwenye chakula, mpaka tutafute chakula ndo tule, mpaka tutafute makopo, machuma ndo tunakula.
Nilishia la kwanza. Ningependa serikali nirudishe shule, nisaidie na wadogo zangu pia. Tukipita hata huko stendi tunaokota makopo tunauza, watu wanasema tumeiba, na kwa sisi hatujaiba, ndio tunatafuta hela, tunaokota makopo tunapata hela tunaenda kula.
Na ningetamani niwe kama watoto wengine, ningetamani niende shule nikasome kama watoto wengine, na mimi najitafutia hela yangu ya kula. Ningependa serikali nisaidie niwe kama watoto wengine.
Asaidii, ndio maana nimeamua nije mtaani, nije kuokota hata makopo nipate chakula ili nile, afu baadaye nikitoka niende kutafuta sehemu ya kulala. Naomba serikali tusaidie tutoke kabisa kwenye hizi changamoto. Sisi tunalala sehemu ambazo sio salama, kwa sababu sehemu zingine zote zinakuta hata zina machupa.
Nilikuwa naomba serikali tusaidie sisi watoto wa mtaani, tupeleke shule tupate hata kazi.
Mimi naitwa Sylvester Nyambalia, ni mwenyekiti wa mtaa wa Samaritani, ambaye pia ndani ya mtaa wangu wimbi hili la watoto wa mitaani siku hadi siku wamezidi kuwa wanaongezeka. Lakini nimeweza kubaini kwamba kundi kubwa la watoto hawa, kama sisi kama viongozi na jamii kwa ujumla, tukilikusanya kundi hili na tukawa nalo kwa pamoja, tukalisikiliza malengo yao na mahitaji yao, tunaweza kuwasaidia watoto hawa ili kuweza kuokoa kizazi kijacho. Maana wapo watoto wanasema hata wapo tayari kwenda shule, lakini wanakosa mahitaji ya msingi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa viongozi wenzangu wa mitaa pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali, hususan hata ustawi wa jamii, tuweze kukusanya kundi hili ili tuweze kukiokoa kizazi cha baadaye.